Kwa nini Poland imeamua kusitisha msaada wa silaha kwa Ukraine? Poland imekuwa muungaji mkono wa Ukraine nchi hiyo ilipovamiwa na Urusi, lakini uhusiano kati ya majirani hao wawili umevurugika kutokana na mauzo ya nafaka nje ya nchi. Kila kitu kilifanyika hadharani wakati viongozi wa nchi hizo walipotumia jukwaa la makao makuu ya Umoja Mataifa kushambuliana. Wakati akizungumza na waandishi wa habari, Rais wa Poland Andrzej Duda aliuliza ni kwa namna gani Ukraine inashukuru kwa msaada wa kigeni na kulinganisha nchi hiyo na mtu anayezama. Mtu anayezama ni hatari sana kwa sababu anaweza kukuzamisha na wewe, anaweza kumzamisha muokoaji, alisema. Saa chache baadaye, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliijibu Poland akisema inatisha kwamba baadhi ya marafiki wa Ukraine huko Ulaya wanaonyesha mshikamano katika ukumbi wa kisiasa tu. Poland ililaani maoni ya Zelensky na kutangaza kuwa itaacha kusambaza silaha kwa jirani huyo, uamuzi unaoweza kuwa na madhara makubwa kwa juhudi za kukabiliana na Urusi. Ni nini kilisababisha mzozo wa nafaka? Ukraine ni mzalishaji mkubwa wa nafaka na vita hivyo vimesababisha uhaba wa nafaka duniani kote. Ukraine ni mzalishaji mkubwa wa nafaka na vita vimesababisha uhaba wa nafaka, huku njia za usafirishaji katika Bahari Nyeusi zikiwa zimetatizika kwa kiasi kikubwa. Ukraine ilibidi kutafuta njia mbadala za ardhini, ambapo kiasi kikubwa cha nafaka kimekwenda Ulaya ya Kati na kusababisha bei ya nafaka katika nchi za eneo hilo kushuka. Ili kulinda wakulima wa ndani, Umoja wa Ulaya ulipiga marufuku kwa muda uagizaji wa nafaka katika nchi tano: Bulgaria, Hungary, Poland, Romania na Slovakia. Marufuku ilipomalizika Septemba 15, umoja huo uliamua kutoirefusha tena, kutoirefusha, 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 lakini Hungary, Slovakia na Poland bado ziliendeleza marufuku hiyo. Ukraine ililipeleka suala hili katika shirika la biashara duniani, kwani inaamini huu ni ukiukwaji wa majukumu ya kimataifa, lakini Poland ikasema itaendeleza marufuku hiyo. Tume ya Ulaya inasema nchi moja moja hazina haki ya kuamua sera jumla za biashara, lakini chama tawala nchini Poland kinataka kuonekana kama kinalinda kilimo cha ndani wakati nchi hiyo ikielekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 15. Kwenye mpango huu wa nafaka wa Ukraine ni kwamba wakati jeshi la Putin lilipovamia Ukraine Februari 2022, jeshi la wanamaji la Urusi lilizishikilia bandari za Bahari Nyeusi za nchi hiyo na kuzuia tani milioni 20 za nafaka ambazo zilipaswa kusafirishwa nje ya nchi. Hii inasababisha bei ya vyakula duniani kuongezeka na kutishia kusababisha uhaba wa chakula katika nchi za Mashariki ya Kati na Afrika ambazo huagiza chakula kutoka Ukraine. Julai 2022, makubaliano yaliyosimamiwa na Uturuki na Umoja wa Ulaya yalitiwa saini kati ya Urusi na Ukraine kuruhusu meli za mizigo kusafiri kwenye ukanda wa Bahari Nyeusi. Ukanda huo una urefu wa maili 310 na upana wa maili 3. Mkataba huu ulisaidia Ukraine kuuza nje karibu tani milioni 33 za nafaka. Kulingana na shirika la chakula na kilimo la Umoja Mataifa, makubaliano haya yamepunguza bei ya chakula duniani kwa karibu asilimia 20. Hata hivyo, tangu Urusi ilipojiondoa katika makubaliano hayo, bei ya nafaka duniani imeongezeka tena kulingana na ripoti ya Umoja Mataifa ya bei ya chakula. Urusi inasema inaweza kutatua tatizo hilo. Alipokuwa akizungumza na viongozi wa Afrika Julai 2023, Rais Vladimir Putin aliahidi usafirishaji wa nafaka bila malipo kwa nchi sita za Afrika: Burkina Faso, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Eritrea, Mali, Somalia na Zimbabwe katika muda wa miezi 4 ijayo. Mapema mwezi huu Putin alisema nafaka hizo zitaanza kupelekwa wiki chache zijazo. Swali linakuja, ni silaha gani zinazopelekwa Ukraine? Poland na Ukraine zilirithi idadi kubwa ya silaha za zama za Sovieti baada ya kuvunjika kwa Umoja wa Kisovieti. Kwa sababu ya historia hiyo, Poland ilitoa silaha zake za zamani kwa Ukraine, lakini silaha za jeshi la Poland zimepungua kwa takriban theluthi moja kutokana na kuhamishiwa Ukraine. Sasa nchi hiyo iliipa Ukraine vifaru 320 vya enzi ya Sovieti na ndege 14 za kivita za MiG-29 kama msaada. Na mzozo wa nafaka umefanya msaada wa silaha kwa siku zijazo kutokuwa na uhakika. Msemaji wa serikali ya Poland Piotr Muller alisema itatuma tu shehena ambayo makubaliano tayari yalishafanyika, ikijumuisha usafirishaji ambao kandarasi zimeshatiwa saini na Ukraine. Swali linakuja, nchi gani zinazosambaza silaha kwa Ukraine?
Sasa hivi ni kwamba Marekani inaongoza duniani katika juhudi za kuipatia Ukraine silaha. Jumla misaada yenye thamani ya dola bilioni 46. Imetoa vifaru, mizinga na virusha roketi na kusema inaunga mkono uhamisho wa ndege za kisasa za kivita kwenda Ukraine kwa kuruhusu washirika wa magharibi kusambaza F-16 zilizotengenezwa na Marekani. Ujerumani, Uingereza, Norway na Denmark ndizo wafadhili wanaofuata wakubwa, huku Poland ikishika nafasi ya sita. Poland imetuma takriban dola bilioni 3.3 za msaada wa kijeshi kwa Ukraine ili kujilinda dhidi ya Urusi. Imeipatia Ukraine vifaru vya Leopard 2 na kuitaka Ujerumani kufanya vivyo hivyo, pamoja na kuahidi kuipatia nchi hiyo ndege za kivita na kuwakaribisha zaidi ya wakimbizi milioni 1.5 kutoka Ukraine. Vile vile ni kupeleke kwenye updates mbalimbali zinazoendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Shambulizi la kombora la Ukraine limepiga meli za Urusi katika Bahari Nyeusi huko Crimea, na askari wa jeshi alipotea baada ya shambulio la kombora. Kulingana na Moscow, picha kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha moshi mwingi juu ya jengo la Sevastopol. Meli hizo ni shabaha muhimu kwa Kiev na zinaonekana kuwa bora zaidi katika jeshi la wanamaji la Urusi. Na Ukraine imepiga shabaha kadhaa huko Crimea hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na mfumo wa ulinzi wa anga na meli mbili za majini. Kutokana na hali ya shambulio hilo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitembelea bunge la Canada kutoa hotuba ambapo alishukuru Canada kwa kuwa mfano kwa wengine kote ulimwenguni katika uungaji mkono wake wa nchi yake. Canada ni nyumbani kwa raia wa Kiukraini waishio humu. Zelensky ambaye alishangiliwa mara kadhaa alisema watu watakuwa washindi, si Kremlin, na kusisitiza kwamba Ukraine inaweza kuomba uungwaji mkono kwa vile inahusu kuokoa maisha ya mamilioni ya watu. Waziri Mkuu wa Canada Justin ameahidi msaada wa ziada wenye thamani ya dola za Canada milioni 650 ikijumuisha magari 50 ya kivita na mafunzo kwa marubani na wahandisi wa ndege za kivita za F-16. Vile vile kwenye uwanja huo huo wa kivita, Rais wa Marekani Joe Biden yeye anapanga kuipatia Ukraine makombora ya masafa marefu ili kuisaidia Kiev kukabiliana na mashambulizi yanayoendelea, vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti. Wananukuu maafisa wa Marekani wanaofahamu suala hili wakisema Ukraine itapata makombora ya ATACMS yenye masafa ya hadi maili 190 sawa na kilomita 300. Hii itaiwezesha Kiev kugonga shabaha za Urusi nyuma ya mstari wa mbele. Kombora moja la Ukraine lilipiga makao makuu ya meli ya Urusi ya Bahari Nyeusi huko Crimea siku ya Ijumaa. Chanzo cha jeshi la Ukraine kinasema kuwa shambulio katika bandari ya Sevastopol lilitekelezwa kwa kutumia makombora ya Storm Shadow. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.